Kama wiki 3-4 hivi nilikutana na mtu ambayo tutasema people who you grew up together, childhood friends, and hatujakuwa na haya mazungumzo for over 3 decades. Miongo mitatu hatujakuwa na haya mazungumzo, lakini akaniambia, wewe ulikuwako umetupea sisi waume shida tukiwa vijana. Nikacheka sana, nikajiuliza ni kwa nini unasema hivyo kakangu? Akaniambia wewe ulikuwa hugusiki kabisa, wewe ulikuwa hugusiki kabisa. Nikamwambia kugusika ilikuwa ndio vipi? Anasema wewe ulikuwa husikizi mtu. Nilipokuwa narudi kutoka safari yangu kutoka Mombasa narudi hapa Nairobi, manake Mombasa ndio pale nimekuwa na kuzaliwa. Nilikaa nikatafakari yale maneno na time and time again nilikaa nikajiuliza, mwanamume anapokuambia wewe ulikuwa kwa hugusiki ukiwa msichana, wewe ulikuwa kwa husikizi mtu ukiwa msichana, huwa yamaanisha nini? Kwa sababu sisi tumekaa hatujielewi mpaka tuambiwe, ambapo ni muhimu unapoambiwa unasikia na masikio yako vile watu wanavyokuona. Siku zote mimi nitahimiza watu, lazima wafundishe watu vile unataka kutendewa. You should teach people how you want to be treated. Mtu yoyote asije tu akapita kama ni barabara, maanake barabara yapita kila gari, yapita mkokoteni, yapita magari makubwa na madogo, yapita baiskeli, yapita pikipiki ambazo tunaziita bodaboda. Lazima uko ukijua hii barabara yangu nani atakayepita. You have to have standards. You have to allow yourself as a woman to have standards. Your standards will give you direction and purpose of your life. Hakuna hata siku moja utakuja kuulizwa maswali, kwa nini ulikataa moja mbili tatu. Lazima wewe uwe na mwelekeo, lazima you have to tell yourself, mimi kama shangazi, these are my standards. Mipaka yangu ni hapa. Manake unajiekea ile mipaka yako ukisema hapa nitaruhusu watu na hapa sitaruhusu watu, na utaruhusu watu how to treat you. There is no way out. Utapatia mtu ruhusa apite katika mipaka yako vile anavyotaka. Siku zote nitaambia, you have to love yourself first, because if you are not loving yourself first, you will never be prepared to love another person. Because how do you know to give love to somebody else? Upatie mapenzi ya dhati kwa mtu na wewe hujajipenda. Usiruhusu mtu yoyote kukudharau, usiruhusu mtu yoyote kukusunduga kimaisha, usiruhusu mtu yoyote akushushe chini kwa vile they can treat you the way they want. Usiwapatie ruhusa. Ndio mimi nitasema siku zote, jipende wewe kwanza, jipende siku zote, because you'll teach people every day how they should treat you. You will teach people every day that these are my boundaries. Ni muhimu sana ujipende. Jipende kwanza, jipende siku zote. Usiseme shangazi yako kwambia.